Kwa majina naitwa Wakili Asab Cheruiyot. Mimi ndiye mwaniaji wa kiti ya seneta hapa Nakuru County. Na hapa Nakuru ni county ambaye it's a cosmopolitan county. County ambaye tuko na jamii zote Kenya mzima. Hii ni county ambaye ni Kenya ndogo. Na tunaomba wakati tunaingia uchaguzi, tunaelewa kwamba huenda watu msisimko itakuwa ya siasa, lakini tunataka kuonya viongozi hapa Nakuru County hatutaki vita. Hapa Nakuru County tunataka amani. Hapa Nakuru County kama vijana sisi tunasema tunaungana na kutoka huko Naivasha mpaka pale Kuresoi. Sisi tunakataa siasa ya vita, tunakataa siasa ya uchochezi na tunakataa siasa ambayo haina mwelekeo. Sisi tunataka siasa ya kupeleka Nakuru mbele. Na ukiona wakati tulipoona jana pale Kuresoi, pale Umoja Ground, tuliona viongozi ambaye hawana heshima kwa viongozi wengine, na tunataka kuwaomba na tunataka kuwaonya. Sisi tunaitisha ama we are demanding for heshima ya viongozi wetu, viongozi wote ambao walichaguliwa, elected leaders in Nakuru, especially from the Kalenjin community. All the five elected leaders tunataka waheshimiwe, waheshimiwe kama viongozi wengine. Na tunataka tuwaonye wale viongozi ambayo wamechaguliwa pale kwa kaunti zingine, kama yule kiongozi ambaye anatoka Kapseret, yule Sudi. Sudi, wewe tunataka tukuonye. Hapa Nakuru County sisi ndio wenyeji. Hapa Nakuru County sisi ndio viongozi wa hapa. Sisi viongozi wa Nakuru tunasema wewe tafuta kazi ya kufanya. Kama umeshindwa kuongoza watu wa Kapseret, wewe basi enda kaa nyumbani. Sisi hapa tuko na viongozi ambao walichaguliwa kutoka Njoro Charity Kathambi Chepkwony, kutoka Kuresoi North, kutoka Kuresoi South, kutoka hapa Rongai Mamba. Tuko na viongozi, tuko na women rep ambaye alichaguliwa Liza Chelule.
Yes.
Hao ni viongozi ambao walichaguliwa kwa kura ile mingi kushinda ile nyinyi mlichaguliwa nayo. Na tunaomba nyinyi muheshimu hao viongozi. Na tukiamua ni wakati wa kwenda kwa uongozi mwingine, kama watu wa Nakuru wataamua hawataki hao viongozi, ni watu wa Nakuru wanaamua, sio nyinyi kutuamulia.
Yes.
Na tunaomba kwa viongozi hapa, governor wa hapa Nakuru County, wewe gavana, heshimu viongozi ambao walichaguliwa.
Yes.
Wewe gavana, tuheshimu kama jamii ya Wakalenjin.
Yes.
Heshimu jamii zote ambayo wako Nakuru.
Yes.
Kaa chini na watu wa Nakuru.
Yes.
Hawaja kukataa, ni wewe ndio unaanza kukataa raia.
Yes.
Wewe ndio unaanza kukataa viongozi wao.
Yes.
Kaa chini na viongozi, mpangane, tembea. Wacha kuogopa kwenda Kuresoi North. Hao wale watu ni watu wako walikuchagulia kwa kura.
Yes.
Watu walikuingiza kwa kiti ni watu wa Nakuru tu.
Yes.
Wewe usishindwe eti unaanza kutuitia viongozi ambayo wengine hata hawajielewi.
Yes.
Eti wakuja wakusaidia hapa.
Yes.
Wewe ongea na raia, wacha kutafuta viongozi eti wakuja wakusaidia hapa Nakuru County.
Yes.
Na tunataka kuomba wakati tunaingia uchaguzi, msianze kutuwekelea jamii ingine eti sisi tunaanza kupanga mambo ya vita. Hapana, sisi tunapenda amani na sisi tunataka siasa ya amani. Na ukiona hapa sisi tuko na jamii zote hapa. Tuko na jamii ya Wakisii, tuko na jamii ya Waluhya, tuko na jamii ya Wajaluo, tuko na jamii ya Wakikuyu hapa. Sisi watu wa Nakuru tunasema sisi ni watu wa umoja.
Yes.
Sisi ni jamii moja kama Kenya ndogo hapa Nakuru County.
Yes.
Asanteni sana, wacha kijana aseme, alafu mchungaji akuja aseme yake moja kwa niaba ya vijana.
Aya, asante sana, ningependa kuwasalimu hamjambo.
Jambo.
Nakuru hoye!
Hoye!
Nakuru hoye!
Hoye!
Nakuru power!
Power!
Speaking on behalf of the youths of Nakuru County, I want to extend my support and say that we reject any case that is bringing disunity among us.
Yes.
Nakuru is a cosmopolitan region. It carries all tribes across the board. Nakuru hoye!
Hoye!
Nakuru hoye!
Hoye!
Nakuru reject!
Reject!
Nakuru reject!
Reject!
We reject categorically, unanimously, and we say tribalism zero.
No.
Tribalism zero.
Zero.
Tribalism zero.
Zero.
Na viongozi ambao wanatuletea maswala ya ukabila na maswala ya kutugawanya katika Nakuru County, Tunakataa na tunaikemea kwa lugha moja, tunasema ishindwe. Ishindwe. Asante sana.
Habari zenyu?
Nzuri.
Mimi ni naitwa Rose, mkaaji wa pale Njoro, na tunaishi hapa Nakuru. Nakuru tukiishi tuko kila kabila na tunaomba amani kwa sababu hatutaki siasa ya vita. Kwa nini hatutaki siasa ya vita? Tena hatutaki watoto wetu watumiwe. Wewe wakati unaenda kufanya kampeni yako umewacha watoto wako pale nyumbani. Unakuja unalipa watoto wa wenyewe waende walete vita, wauliwe wakati wako wanaishi vizuri. Badala upatie watoto kazi wakuwe busy, unawatumia kwa wanunulia pombe na kuwapatia pesa ili walete furugu. Tunaomba amani. Hata gavana wetu Susan Kihika, madam, tunakuomba kwa sababu hii maneno ya Kuresoi si kitu ya juzi. Tumeishi kusikia, nilikuwa tunadhani mshakaa chini mumeongea. Tunaomba kwa siasa hainanga kitu inaitwa grudge. Munapatana leo, munakosana, kesho mko pamoja. Wewe kama kiongozi ambaye unangoja Nakuru County, sisi wote tuko nyuma yako. Tukiona nyinyi wenyewe ndio mnaleta vita, sisi hao wakulima wadogo tutaenda wapi? Hakuna mali tutaenda. Hatutaki mambo ya vita. Na Nakuru tunaomba amani. Maneno ilitendeka Kuresoi ikutufurahisha. Mimi vile naongea hivi, mimi ni Mjaluo. Na mimi brother yangu ni Mkale, sister yangu ni Mkikuyu na Mkisii na kabila zote. So tukianza kuleta mambo sijui pale ni kwa Wakale na nini, hiyo ni siasa ya kugawanisha watu na tunakuwa na uoga. So tunaomba na hata wewe Mr. President, hii press kama itakufikia, ingilia hii maneno ya Nakuru utusaidie. Mr. Murkomen, hii ni kazi yako. Hii maneno ya goons tunaomba uweze kufanya nini kuimaliza. Watoto wetu wataisha usipoingilia ndani, kwa sababu tumefanya uchunguzi sisi wakulima wadogo tumepata goons ni nyinyi wakubwa ndio mko nayo. Sisi hatuna pesa ya kupeana magoons, kwa sababu kusema ukweli, hiyo basi ya Ngata na hapa pale ni Kuresoi North na Ngata ni Ngata North. Hii basi ilienda kufanya nini huko? Ilibeba wakina nani? Tukuwe na peace, tutafute amani, tukijua tuko brothers na sisters. Na president, tunakuomba hii message ikufikie Mr. Ruto. Sudi, wacha kutoka kaunti ingine ukikuja kurule kaunti ya watu. Ijakuwa picha mzuri kwa sababu mjaangalia hii maneno, mumelalia upande moja. Tafadhalini kaeni chini muangalie hii maneno ni nini inaileta na mfanye uchunguzi yenye inafaa. Msilalishe hii maneno ati ni fulani na hakuna investigation imeendelea. Tunaomba investigation tujue na hizi maneno ilitoka na nani, eh? Na hii bus ilienda ikibeba wakina nani. Mungu awabariki.
Asante. Mchungaji Reverend. Yomwa ng'olion nebo amani kotiengei ng'alek chu kobo boriet
Yes, mimi ni Reverend Thomas Kurgat kutoka Mauche Ward, Njoro Sub County. Yangu tu ni kusema tunataka amani, tunapenda amani kule kwetu na hatuwezi kukubali vita kama tuliona Kuresoi North. Sisi kama wachungaji pande huu tunakataa mambo ya vita na tunasema hatutaki vita wala vurugu, watu tunajiita goons. Kama mtu ameshinda na kiti ya kuomba, hatutaki goons. Wewe tembea, omba kiti chako. Na wale wageni ambao wanatoka nje kutufuruga hawajui historia ya Nakuru namna gani, hawajui pande hii. Hapa sio pande wa Eldoret, sio pande wa kule Bomet, hapa ni Nakuru Cosmopolitan, tuko na kila kabila. Tunahitaji tuone kwamba kila mtu akae kwa amani, yale mkazi unafanya kwa amani, tembea kwa amani, kila mahali tunapendana, sisi ni kitu kimoja. Tunafanya kazi, biashara pamoja, tunafanya uchungaji pamoja. So kwa hivyo hatutaki wageni kutufuruga. So our governor, please, tembea na watu yako kwa njia nzuri, tena kwa amani. Yangu tu nayo machache, nisema asante, na huyu ni gavana senator wetu ambaye tunatarajia kuona siku zijazo. Mungu akubariki sana.
Kakesu. Obake.